Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Kwa majina naitwa Lazaro Sabas Romani, afisa miradi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Kupitia maelekezo ya katibu wa CCM wa mkoa wa Mwanza, leo tumefika kutembelea mradi wa kitega uchumi wa kata ya Buhongwa. Mradi huu umetekelezwa kwa ubia baina ya Chama cha Mapinduzi na mwekezaji wa kampuni ya Bayachamo Investment. Katika mradi huu kumekuwa na utata na mgogoro mkubwa kwenye gharama na mkataba ulioingiwa baina ya chama na mwekezaji, ambapo chama kiliingia mkataba mwekezaji wa kujenga frame za biashara takriban 39 katika mfumo wa kisasa. Lakini kilichofanyika hakikuendana na matakwa ya mkataba wa kujenga, bali mwekezaji aliingia bila Chama cha Mapinduzi alifanya ukarabati. Hivyo tumekuja kuangalia tathmini ya gharama zile zilizoingiwa kwenye mkataba wa Chama cha Mapinduzi na mwekezaji. Je, zimeakisiwa kwa kiwango gani? Tumebaini mapungufu mbalimbali. Jambo la kwanza ukiwemo kwenye ujenzi wa msingi. BOQ ya mwekezaji shamba na ujenzi wa msingi wa milioni 37, lakini kwenye uhalisia ni vipande vidogo sana vilivyoguswa kwenye kujengwa kuanzia chini. Zaidi ya 90% ya mradi mzima haujajengwa msingi, bali umefanyika ukarabati wa kuendeleza ujenzi kuanzia kwenye lenta kwenda juu. Kwa kuna mapishano makubwa sana ya gharama kati ya ujenzi na ukarabati uliofanyika. Kwa leo hii tumeambatana na timu nzima ya miradi ya CCM mkoa pamoja kwa kushirikiana na mwekezaji mwenyewe, kamati ya siasa na sekretarieti ya kata na pamoja na viongozi wa wilaya. Lengo kubwa ni kufanya tathmini ya pamoja kujua ukarabati huu umegharimu shilingi ngapi. Kwa tumefanya tathmini ya jumla kupima, kuchukua vipimo na kuhesabu baadhi ya vitu vinavyoonekana kwa macho. Baada ya hapa tunakwenda sasa kuchukua mahesabu yote kwa ujumla ya kitaalamu kupata gharama halisi. Na kishapatikana gharama hiyo itatusaidia kuchukua hatua zaidi kati ya chama na mwekezaji kuona kwa nini mkataba haujafuatwa na kwa nini gharama zitolewe za uongo. Yote hayo yatashughulikiwa CCM na kutolewa majibu. Chama cha Mapinduzi kinawataka wapangaji wote kwenye mradi huu wawe watulivu, wawe na amani na waendelee na biashara zao bila shida yoyote. Hawatobuguziwa na mtu yoyote mpaka pale mwafaka wote utakaotolewa na Chama cha Mapinduzi. Na pia CCM inamtaka mwekezaji aendelee kutoa ushirikiano kwa maafisa wake ili taratibu za uwekezaji wake ziweze kuwekwa sawia, pasipo taarifa zote za udanganyifu, ili naye kama kuna haki yake yote aweze kupata haki yake. Na tunatoa tu wito kwa mtu yote anayependa kuwekeza kwenye Chama cha Mapinduzi afuate utaratibu uliowekwa, na katika utaratibu huo asiwe na udanganyifu wowote, sababu udanganyifu unakigharimu Chama cha Mapinduzi na unaweza kumgharimu yeye mwenyewe mwekezaji, ikiwemo kupoteza hata ile dhamana alikuwa amewekeza ikawa haina maana yoyote kwa sababu ya udanganyifu aliofanya. Na kama kuna mtu anawekeza Chama cha Mapinduzi asijenge kiolela. Tumeona kuna watu kwenye uwanja wa CCM akutana na kiongozi mmoja wanapeana hela mfukoni, anaanza kujenga ujenzi. Taratibu za Chama cha Mapinduzi kuwekeza za mikataba inayotolewa na Baraza la Wadhamini Chama cha Mapinduzi, kwenye mkoa anasimama katibu wa mkoa kwa niaba ya Baraza la Wadhamini kubeba dhamana hiyo ya kuruhusu uwekezaji ufanyike au usifanyike. Sasa ukijenga kwenye kiwanja cha Chama cha Mapinduzi bila kuwa na mikataba, bila kuwa umefuata taratibu zozote zile, unajikuta kwamba gharama uliowekeza hapo ikawa haina tija kwako wala kwa Chama cha Mapinduzi, kwa umepoteza bure. Kwa niwaombe watu wote wenye nia njema kuwekeza Chama cha Mapinduzi wafuate taratibu zilizowekwa. Mwisho, tunaipongeza tu kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Mwanza ambayo imekuwa makini na iko hodari kuhakikisha kwamba miradi yake yote kwenye mkoa huu inakwenda vizuri na wala chama hakiingii kwenye hasara yoyote wala hakidanganyi. Na kwa nguvu hiyo hiyo na muono huo huo kinatuagiza vijana wake kuja kufanya tathmini ya kina na kuona kwamba CCM inabaki imara na wananchi hawadhulumiwi kwa namna yoyote ile. Kwenye mradi huu kuna viashiria vingi vya wananchi kunyanyasika, kuanzia kupandishiwa kodi, kuwekewa kodi kubwa, Kutozeshwa fedha za kiingilio ambazo ni nje ya utaratibu wa CCM. Yote hayo CCM inayalaani vikali na haitegemei na kuwa tena vinafanyika vitendo vya namna hiyo katika miradi yake kuanzia hapa Buhongwa na maeneo yote mengineyo. Na kimeagizwa Chama cha Mapinduzi kwenye mradi huu, vyumba ambavyo viko wazi asipangishwe mtu yoyote mpaka pale ambapo mgogoro huu umesuluhishwa.